Ni Kibenge TV.
Ooh, tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu. Vita havijengi, tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu. Vita havijengi. Yeah.
Tulikuwa tumefanya kipindi cha mwanzo pamoja na Bwana Sindumwe Fidel ambaye alikuwa ameunganishwa pamoja na Makanaki Kasimbira John, lakini kipindi chenyewe ilikwenda kuonekana kwamba hakukuwepo na maelewano baada ya kuweza kukiposti. Kuna brother ambaye ni Patrice kuwa akiwa nchi ya Kenya, nikitaja kwa mji wa Nairobi, mashariki mwa Afrika. Huyu amesema kwamba Sindumwe Fidel amekwenda kuongea mambo mengi ya uongo katika kipindi hicho, na ndio kwa maana tumeona bora kuweza kuwakutanisha hawa jamaa wawili hawa, ili mradi kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho kingizungumzwa. Lakini moja kwa moja watu wenye silaha wamkamata kichwa kwa mradhi wamkata kichwa mwanasiasa mwingine Nigeria. Ni katika habari ambazo zimetujia hivi karibuni, ripoti zinazoonyesha kuwa kilikuwa ni kisa cha pili kwake kutekwa nyara katika miezi kadhaa, na pesa ililipiwa ili kuachiliwa wakati wa kutekwa nyara kwake mara ya kwanza, lakini hii mara amekwenda kuuawa. Lakini katika kipindi chetu, mpenzi msikilizaji, ngoja niweze kuwakaribisha wase wa alikuwa wetu. Karibu Bwana Patrice ukiwa nchi ya Kenya, Nairobi.
Mtangazaji wa Kibenge TV, nasalamia watazamaji wote na wasikilizaji wote wa television ya Kibenge TV.
Naam, karibu Bwana Alex ukiwa kwa nchi ya Marekani. Alex, tunakusikiliza, karibu.
Kwa kipindi hiki na tumekaribisha wasikilizaji wote pahali wako wenye wanatusikiliza.
Naam, bwana. Jina langu niite London Mshalangwa Israel. Unaweza ukanipata kupitia Facebook yangu, andika London Israel Mshalangwa kundi Lezange. Bwana Alex ambaye uko nchi ya Umarekani. Naam, kwa kipindi cha mwanzo kilikuwa cha Bwana Makanaki Kasimbira John ambacho kilikwenda kumkutanisha yeye pamoja na Bwana Sindumwe Fidel, lakini kipindi hicho kimekwenda kukanushwa naye Patrice akiwa Kenya kwamba Sindumwe amekwenda kuongea makosa mengi na ameongea uongo mwingi sana. Kwa hiyo nadhani kwamba Sindumwe ameshakuwa nasi kwa siku ya leo, lakini kidogo ametoka. Lakini Bwana Patrice, unaweza ukarudia labda kuweza kutuambia ule uongo ambao Sindumwe Fidel amekwenda kuongea kwa kipindi cha mwanzo? Karibu, tunakusikiliza Bwana Patrice ukiwa nchi ya Kenya huko Nairobi. Ndio Bwana
Naam, nawasikia ndugu mtangazaji.
Na kauli ni kwako kwamba Sindumwe alikuwa ameongea makosa, ameongea uongo mwingi kihistoria. Hivi wewe tuambie historia ya Wanyamulenge ikoje, labda kwa ujuzi wako, kwa vile unavyojua wewe historia ya Wanyamulenge iko vipi haswa, tuambie, tunakusikiliza.
Asante sana ndugu.
Naam, tunakusikiliza.
Najua kwamba jana tulijaribu kuona
Ndio.
kwamba tutarudia pale ambapo tulikoishia, na leo tumepata ndugu mwingine mpya ambaye hatukuwa na yeye jana kwa huu mjadala wa jana.
Ha.
Lakini tutakwenda kuzungumza. Kwa hiyo mimi nilizungumza kwamba Fidel kuna mambo alizungumza ambayo sio sahihi, na sababu tunataka tujue ukweli wa ndugu watazamaji, wasikilizaji wajue ukweli, kwa sababu haya ndiyo baadhi ya mambo ambayo yanatuletea chokochoko na madhaibu katika taifa letu la kidemokrasia ya Kongo.
Ha.
Na wandugu zetu ambao mimi naita wakimbizi wa Kitusi wa Rwanda ambao wanaishi Kongo, wanachangia pakubwa sana hali ya ukosefu wa amani haswa katika Kivu ya Kusini. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaingia katika siasa ambayo imekuja kuweza kuwachunganisha na wananchi wa Kongo. Tumeishi na wao kwa muda mwingi sana kama mandugu kwa miaka mingi sana, lakini wamekuja kuingia katika siasa ambayo ilifanya sasa chokochoko na masaibu yote haya iweze kutukumba na ikumbe nchi yetu hadi siku ya leo. Kwa hiyo nikasema ya kwamba wao sio Wanyamulenge. Kongo hakuna kabila linaloitwa Wanyamulenge, tukifuata na historia kabisa. Ndiposa nilimuuliza Fidele jana, Kongo kuna makabila mangapi? Akaendelea na uongo kusema kwamba kuna makabila zaidi ya 450, Lakini sio ukweli. Hakuna zaidi, kitu zaidi haipo. Kuna kabila 450 Kongo, na kila kabila inajulikana ina eneo yake na lugha ambao wanaongea. Kwa hiyo akisema sasa kwamba hao ni Wanyamulenge, sasa wanaongea lugha gani? Wanaongea lugha gani? Kongo hakuna Kinyamulenge, Kongo hakuna Wanyamulenge, hakuna Kinyamulenge, ni Kinyarwanda.
Kinyamulenge bwana, Kinyamulenge.
Ndugu mtangazaji, ni Kinyarwanda. Ndiposa nikasema kwamba hawa mandugu zetu, kufuatana na utafiti wangu, kuna mambo matatu ambayo wanakuwa nayo: wana uongo, hawana aibu na hawasikii. Unasikia mambo matatu. Kwa hiyo wanataka kuharibu historia, wanachanganya historia, wanaandika hata vitabu vya kuchanganya historia, kugeuza historia ambayo sio hivyo. Sisi ni watu wakomavu, tunajua historia yetu.
Bwana Patrice, Bwana Patrice, Bwana Patrice, sorry kidogo.
Naam, naam.
Usemapo kuwa hawa ndio wanayumbisha usalama kwa mashariki ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nadhani hapo utakuwa umesema uongo. Mimi ninavyojua kwamba ni wale vijana wenu wa Kifuliru, wa Kibembe, wa Kirega, wa Kishi, wa Kinyindu ambao wanakama porini ndo wanazidi kuyumbisha usalama, Bwana Patrice.
Ndugu mtangazaji, sivyo, sio vijana wetu, na nimesema kwamba wacha nikwambie historia. Mimi nina huko nyumbani tukiwa tukiishi, nina kaka yangu ambaye alikuwa na rafiki yake Mnyarwanda. Hapo tulikuwa tunawaita Wanyarwanda, walikuwa kabisa kabisa wanakubali kabisa. Sasa wakakuja wakageuka geuka polepole na siasa ya chini. Jina lake alikuwa anaitwa Ndengama. Ndengama alikuwa ni rafiki ya kaka yangu, alikuwa akikuja kwetu, akilala kwetu, akituambia mambo mengi sana. Pamoja na hayo mambo akasema kwamba ndugu yangu sisi, rafiki yangu sisi, unatuona sisi Wanyarwanda sio watu wazuri, ona njama ambayo tunaipanga ni hivi ni hivi, mazumuni ya kwamba tunataka tuchukue hii nchi sababu tunaona kwamba hii nchi ina rutuba na tunaweza kuishi vizuri. Alikuwa akituambia, na kuna mambo ambayo inaandaliwa ambayo sio mazuri. Hiyo ni miaka ya hapo mbele mbele ya songa mbele, alikuwa akituambia mambo na ikatukia. Na unaposema kwamba ni watoto wetu wanaleta vurugu, sio watoto wetu, ni wao ndio chanzo cha ukosefu wa salama kwetu Kivu ya kusini, sababu tuliishi na wao vizuri mbele, lakini wakati walipoingia kwa hiyo siasa ya kwamba tumeishi nao watu, tumeona wametuachia kila kitu, kwa hiyo tunaweza kuchukua nafasi, tunaweza kuprofite occasion, vile Wafaransa wanasema, Waingereza wanasema kutake advantage. Hivi gisa watu wanalala, tuprofite occasion pole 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 pole, na huko mbele tutakwenda kunyakua eneo, itakuwa yetu. Unaona, wakati walipoanza sasa hayo mambo, hiyo siasa, watoto wetu wakasema hapana, hao ni watu sisi tuliwakaribisha, tukaishi na wao vizuri, tukawafunza hata Mungu ni sisi tunawafunza Mungu, tukawafunza mambo mengi, walisomea katika nyumba zetu, lakini wakaja wakageuka na kuwa na ashia kwamba siku zijazo waweze kupora, wachukue, wanyakue udongo, na hiyo kitu ambayo haiwezekane. Na watoto wetu wakasema kwamba hapana, hatutaona udongo wetu uchukuliwe na sisi tuko tutetee udongo wetu.
Naam. Asante Bwana Alex, sorry, asante Bwana Patrice ukiwa nchi ya Kenya Nairobi. Bwana Alex ukiwa Marekani huko United States of America. Umesikia kauli yake Patrice, anadai kwamba ninyi ambao mnajiita Wanyamulenge ni Wakongomani na historia aliyoitoa Sindumwe Fidel ni ya uongo mtupu. Sijui, nadhani ulikuwa umefuata kipindi tulichofanya na Sindumwe Fidel, na kutokana na matamshi yake Bwana Patrice ambaye amekwenda kuyaongea, nilivyomuelewa kuna baadhi ya vitu ambavyo anazidi kuviongelea kwamba ninyi ambao ni Wanyamulenge kabisa hamuko miongoni mwa kabila za nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ipi kauli yako dhidi ya hili?
Kwanza nashukuru Patrice kwa mara ya kwanza kuongea na yeye ama kukutana na yeye kwa kipindi hiki.
Naam.
Naweza sema nashukuru sana. Kitu ya kwanza nataka niambie wenye wanatusikiliza na ndugu Enge, mimi si msemaji wa Wafuliru, mimi si msemaji wa mtu yoyote.
Ha.
Ningeomba na yeye awe hivyo juu hii mambo yenye tunaongea ni mambo magumu ambayo inatuelekeza pahali pabaya.
Mm.
Leo kusema hajui Mnyamulenge, Wanyamulenge si Wakongomani. Hiyo hii
Na Alex.
sitaki kupitia kwa njia hii ama hii njia haistahili, na ndiyo njia ya ukweli.
Naam.
Yaani mtu mwenye anajua ukweli, kumwambia ukweli ni vigumu. Ningeomba
Aha. Naam, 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 tunakusikiliza ndio.
imezaliwa Kongo. Naam, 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 tunasikiliza ndio. Wafuliru na Wabembe na watu wengine na Wanyindu wamesimama kwa kusema wakimbize Mnyamulenge nchini Kongo. Swali yenye ningemuuliza na wenye wanatusikiliza wote wangefaa wajiulize hiyo swali. Eske ni kweli wanajua Wanyamulenge sio Wakongomani?
Naam, Bwana Patrice ukiwa nchi ya Kenya, labda London mimi ndo niweze kuchukua kauli kabla yako. Eti ninyi mna nia na mna matashi ya kuweza kuwafukuza Wanyamulenge nchini. Kuna ukweli kati yake, mipango hiyo ipo kwa Wafuliru na Wabembe na Wakongomani pia ambao wanajidai wenye nchi.
Huo ni uongo, ndugu mtangazaji. Wakongomani hawana hisia yoyote ama mpango wote wa kufukuza wageni ambao wao waliwakaribisha nyumbani. Labda ni wao wanaona kwamba kuna mahali ambapo hawafanyi vizuri, ndio wanakuwa na wasiwasi, lakini kwa Wakongomani hawana hata nia ya kufukuza watu ambao ni wageni wao ambao waliwapokea na wanaishi katika nchi yao.
Na vipi kuhusu swali lake, unaweza ukajibu nini?
Swali mimi ningejibu kwamba aniambie kati ya makabila hayo 450 wapi imeandikwa katika vitabu vya kabila za Kongo kabila ya Wanyamulenge.
Bwana Alexi, nadhani swali limekuelekea, eti utoe sehemu ambapo kumeandikwa kabila la Wanyamulenge baadhi ya makabila ya Kongo.
Mimi si mwenye katiba, sijui makatiba na pahali imeandikwa, lakini ni vigumu sana kuniuliza swali leo uniambie wapi kumeandikwa wewe ni mtu.
Eti wapi kumeandikwa hivi?
Hiyo swali ni ngumu. Saa hii nikikuuliza wapi kumeandikwa wewe ni mtu, kitu yenye inanionyesha mimi ni mtu, naongea niko na kila kitu yenye inaonyesha mimi ni mtu, kitu yenye inaonyesha kama mimi ni Mkongomani, kama Mnyamulenge, kitu chenye ako nacho niko nacho.
Bwana Alex, labda wanachanganikiwa Wafuliru na Wabembe na Wanyindu na wale wanaoishi tarafa la Uvira wanakuwa wanachanganya lugha ya Kinyamulenge na Kinyarwanda. Kama kunaweza kuwa utofauti kati ya lugha hizo mbili, labda ungekwenda kutufafanulia, aidha kuweza kufafanulia hawa ambao wanajichanganya. Je, inawezekana ni kwa ugomvi wa lugha wanavyosikia Kinyarwanda na Kinyamulenge vinaingiana, wanakuwa wanashindwa kutofautisha. Sijui kama kunaweza kuwa na utofauti ambao unaweza kutupea kati ya Kinyarwanda na Kinyamulenge.
Tofauti iko sana na wanajua ni kama umesikia vile nimekwambia mbele, ni vigumu kueleza mtu ukweli yenye anajua.
Naam.
Wanajua kuna tofauti. Wao wenye wanataka kujua wanajua kuna tofauti ya Mnyamulenge na Mnyarwanda. Usikize Karuba naongea Kinyamulenge, haongeangi Kinyarwanda. Watu kama hao, kama Karuba anaongeanga Kinyamulenge, huwezi niambia mtu mwenye amejua mpaka kuongea hiyo lugha hajui kutofautisha Kinyarwanda na Kinyamulenge.
Naam, mpenzi msikilizaji wa Kibenge TV pia mtazamaji ambaye uko pamoja nasi, ni kipindi chetu ambacho unazidi ukisikiliza kila leo ambacho kinakuwa kinakutanisha baadhi ya Wakongomani na wale wananchi Yawezekana wewe pia unatamani kuweza kujiunga pamoja nasi katika kipindi hichi, unaweza kupitia namba hiyo ambayo iko hapo chini. Unatamani kuweza kualikwa pia, aidha kuweza kufanyiwa kipindi pia, aidha kupitia namba yangu binafsi 0745300709. Haya bwana Patrice, ukiwa nchi ya Kenya, sijui kama hawa Wabemba ambao wanaishi hapa wanaishi Lubumbashi kule, sijui nao tuwaite wa Zambia ama itakuwaje? Kwa sababu mkisema kwamba Wanyamulenge ni wa Nyarwanda, yani Wabemba sio Wabembe, Wabemba pia tuwaite wa Zambia, bwana Alex, bwana Patrice.
Kitu ya kwanza ndugu mtazamaji, ile ambayo ndugu anazungumza hapo kwamba kuna utofauti mkubwa wa Kinyarwanda na Kinyamulenge. Kitu nataka aelewe kwamba Kongo hakuna lugha ya Kinyamulenge, Kongo hakuna kabila Wanyamulenge. Hiyo ajue vizuri sana.
Kabila la Wanyamulenge lipo bwana, lipo.
Nikamuuliza hivi, ni wapi kati alipo kati ya hizo kabila 450, ndugu yangu, kati hizo kabila 450 kabila la Wanyamulenge liko wapi? Wacha nikupe mfano wa Kenya ninakoishi mimi.
Aha.
Hapa Kenya kuna saizi kuna kwa kabila 54 zinaelekea 54, na wakati watu wanahitimu kabila, serikali inaorozesha na inaweka katika kitabu cha serikali ambao kinaorozesha kabila zote za Kenya, na inatangazwa bayana kwenye bunge na kwenye gazeti la serikali, inakuwa gazetted officially kwenye gazeti la serikali na kwenye bunge ya kwamba kunaongezeka kabila fulani katika nchi yetu ya Kenya, na sasa zimekuwa kabila 154, zilikuwa 53, sasa zinakuwa 54. Inatangazwa na serikali officially kwenye vyombo vyote vya serikali, kwenye bunge inapitishwa. Sasa akisema kwamba wao ni Wanyamulenge, swali langu ni je, aniambie ni wapi ambapo katika kabila hizo, mbona hatujasikia kwamba imegazetiwa kwenye serikali, kwenye gazeti ya serikali kwamba Kongo kumekuwa kabila 451? Ndugu mtangazaji.
Usemapo kwamba bwana Alex, bwana Patrice, usemapo kwamba Wanyamulenge sio kabila, itakuwa ni nini sasa? Itakuwa ni nini? Unajua umechanganya, itakuwa nini kama sio kabila?
Sawa, mimi wacha niseme hivi, ni wageni tuliwapokea, kama vile na sisi tu, kama yeye yako kule Marekani ni mgeni alipokelewa, kama mimi nilivyo hapa Kenya nilipokelewa, na ni lazima nikubali mimi ni mgeni na niwache mambo mengine ya kuwa na nia mbaya kwa ajili ya ile nchi na wale watu ambao walinipokea, ili tuishi kwa amani tulivyokuwa tukiishi mbele, tukiwaita jina yao ya Wanyarwanda, sababu mimi
Nia gani? Sasa hiyo ndio nataka kusikiza, nia gani?
Bwana Alex, bado hujakuwa na neno tafadhali, bado huna neno.
Nia gani?
Bwana Patrice ndo bado akimaliza utapewa kauli, utamuuliza hilo swali tafadhali.
nia, ndugu mtangazaji, ni bayana. Nia ni bayana ambayo ndugu zetu wako nayo, walipata asali na maziwa. Sasa wakasema hivi, nimesema hapo awali kwamba hao watu wamelala siku nyingi, wakaanza chini chini sana, siasa za chini chini sana. Nia ni kwamba, ona, wacha nikupe mfano. Kulikuwa na tatizo kubwa sana la hiyo komini ya Minembwe, uliona vile mambo ilienda. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni nia na ni njama hiko ya kuendelea, kesho itakuwa ni jimbo na kesho itangazwe hicho kwamba kuwa nchi. Hiyo ndiyo nia ambao wandugu zetu wako nao au ambao tuliwapokea wageni. Nia yangu ni kwamba hiyo nafasi wachukue hiyo udongo ichukuliwe, hiyo inajulikana kweli, na hakuna tofauti wa Kinyarwanda na Kinyamulenge, sababu Kongo hakuna Kinyamulenge hata kidogo, na hakuna kabila Wanyamulenge. Kuna mlima ya Mulenge ambao Fuleru, ndugu lazima ajue hilo.
Huo mlima ambao umeutaja wa Mulenge utamilikiwa yani ni mlima ambao unadhibitiwa na Wanyamulenge. Unavyosema kwamba kuna mlima wa Mulenge, yani kutakuwa kuna kabila la Wanyamulenge pia. Kama mfano ukisema kuna mlima uitwao labda Buheba, yani kutakuwa kuna watu wa Buheba pia wataitwa Waheba niseme. Uone kwamba kidogo unajichanganya kwa mambo yako binafsi.
Sijajichanganya, nimesema kwamba Mulenge ni mlima wa Fulero, sijasema kwamba ni wa Wafulero. Wavira ndio wenye hiyo ni mlima wa Wavira, inaitwa Mulenge, lakini kwa ujanja wao wakasema tutafanya namna gani ili tuweze kuchanganya watu na tushikilie hapo. Nimekuambia kwamba hawa watu hawasikiake, hawa watu wana uongo na hawa watu hawana aibu. Tunashikilia hapo kwamba sisi ni Wanyamulenge. Hiyo Mulenge sio jina, sio ukoo, ni mlima ya Wavira na Wafuleru huko katika tarafa ya Uvira ndio kunapatikana huu mlima unaitwa Mulenge. Lakini kwa ujanja wao wanaona kwamba hao watu ambao siku nyingi wakatawala kulisha ng'ombe na kutawala kuona watu wamelala, wakasema tuchukue nafasi hii, wakasema kwamba wao ni Wanyamulenge.
Naam. Naam, naam. Bwana Alex,
Hakuna kama Wanyamulenge ni mlima ya Wafuleru na Wavira, ndugu mtangazaji.
asante, asante Bwana Patrice. Bwana Alex, ukiwa Marekani, ni kipi cha muhimu ambacho mmekiona sana kwenye mlima wa Mulenge ili mzidi kung'ang'ania kana kwamba mnazidi kushutumiwa kwamba hapo sio kwenu?
Kitu chenye nimeona kwetu ni uzuri kwa nchi yangu. Ni vigumu kusema nisema kitu chochote chenye nimeona ndani ya nchi yangu. Mulenge ni mlima ambao uko ndani ya nchi yangu.
Aha.
Wababu zangu wameishi hapo mpaka hiyo jina ikabadilika, juu wameishi hapo miaka mingi, ikabadilika ikakuwa jina ya Wanyamulenge.
Naam.
Kitu chenye tumeona Mulenge, siwezi kuambia ni kama chenye umeona Kongo. Kongo tumeona vitu vingi Kongo, tumeishi Kongo vizuri. So ni vigumu kuniambia ni nini nimeona Mulenge. Chenye nimeona Mulenge sicho chenye kilinifanya kuwa Mnyamulenge.
Aha. Hivi wewe binafsi una
Nimekuwa Mnyamulenge juu mimi
Naam. Endelea ndio.
Mulenge haijanifanya mimi niwe Mnyamulenge. Mlima haikunifanya Mnyamulenge. Mlima ni jina. Ni jina hiyo Mulenge, sisi tuko Wanyamulenge. Kusema ni mlima wa Afrero ama wa Wanyamulenge ama wa kina nani, it's fine. Chenye najua mimi ni Mnyamulenge Mkongomani. Hii inatosha.
Naam. Wewe unahisi kwamba ni kipi kinachosababisha hawa waweze kuwatenga sana, hawa Wafuliru, hawa Wabembe, hawa Wavira? Unahisi kwamba ni kitu gani kinachosababisha hawa wanakuwa wanawatenga sana?
Hao watu mimi kitu naona yenye inatutenganisha ni moja,
Aha.
ni akili ndogo. Ni akili ndogo. Kukuwa na akili ndogo ni shida kubwa sana. Hawaangalie kitu chenye wanataka ama kitu yenye inahitajika kwa maisha yao. Wao wamechukua Mnyamulenge kama shida, na Mnyamulenge si shida ndani ya Kongo.
Naam.
Kusema wapate amani na si lazima wafukuze Mnyamulenge. Mimi pale nimelelewa kila siku nikisikia oh, Mai Mai imeiba ng'ombe, Mai Mai imeua mtu, Mai Mai imefanya hivi, Mai Mai imefanya hivi. Hiyo mpaka sisi kama Wanyamulenge tukazoea kupora mang'ombe zetu, kupora nini. Hiyo ni maisha yao ya wizi. Hata siwezi shituka Mai Mai ameiba ng'ombe, siwezi shituka Mai Mai tu mkora kazi ya mambo haya ambayo
Labda
haya. Leo mimi kitu yenye nasema inatutenganisha ni hiyo ukora. Hiyo ukora wameona wakore Wanyamulenge wabebe ng'ombe zao, wachomee manyumba, wafanye nini, lakini hawafikirii, hawaangalie mbele ni nini wanafanya. Tukisema ukweli, mimi si mtu wa historia. Maybe aniulize hizo mambo zenye ananiuliza, mimi sizijui. Kuna wenye wanazijua, akitaka kuongea nao wako wengi, na hata akitaka kwenda kusikia historia ya Wanyamulenge aende kwa
tunakusikia.
kila pahali hata historia ya Wanyamulenge.
Tunakusikia.
Ukweli yenye mimi naona ni kama kuota ukiwa juu unaanguka ukienda kuzimu. Asubuhi ukiamuka utajikuta kuzimu, utakuta umeota. Kusema eti Wanyamulenge watabeba milima yao nini, wao hawajaumba milima. Hiyo ni kitu moja. Kitu ya pili, Wao hakuna siku moja ambayo watafukuza Mnyamulenge. Hiyo wenye wanasikiliza wanafaa wajue.
Ndio.
Hakuna siku hata moja watafukuza Mnyamulenge. Si mimi naongea, mimi si yuko Kongo.
Naam, tunakusikia.
Wenye wanafukuza ni wenye wako Kongo. Mimi niko Texas sahii, mimi niko Amerika. Hata wakifukuza hao wenye wanasema watafukuza, sisi wenye wako nje ya nchi ndio tuko na nguvu kuliko wenye hata wako ndani ya nchi. Kitu naweza washauri wenye wanatusikiliza, naweza washauri wa vijana wadogo wenye wako shambani, wamewapeleka, wameacha masomo, wamefanya nini, naweza waomba waache kuangalia mambo ya kutumbana, make money, ya kutumbana.
Wow. Oho. Ndio, tunakusikia.
Wakina Makanaki ni hivyo, wanapora mangombe, wana save money, lakini hawa vijana wote mwishoni watajikuta wakilimia Wanyamulenge kama vile ilivyo, watajikuta wakichunga ng'ombe za Wanyamulenge kama vile walikuwa wanafanya. Kitu naweza waambia waangalie mbele, wajue ni nini wanafanya, wajue kama hawatafukuza Wanyamulenge ndani ya nchi. Nimesikia Makanaki alisema eti hajui kutofautisha FARDC na Mnyamulenge.
Tunakusikia Bwana Alex, endelea bado na kauli.
Hello?
Bwana Alex ukiwa Texas huko Marekani, bado na kauli.
So kidogo. Makanaki alisema hajui kutofautisha FARDC, Mnyamulenge ako kwa FARDC na Mnyamulenge mwenye ako ndani ya nchi. Hiyo ndio itakuwa kuna shida kubwa sana. Wangejua Wanyamulenge wako kwa FARDC, wangejua Wanyamulenge wako Kinshasa, wangepigisha kwanza FARDC. Juu FARDC ndio iko na shida, Mnyamulenge hana shida.
Aha.
Wangepiga FARDC kwanza, wakisha kupiga FARDC ndio waseme watafukuza huyo Mnyamulenge. Eske kama wanasema wanafukuza Mnyamulenge mwenye ako Minembwe na bado wako na FARDC, hiyo kazi watamaliza siku gani?
Naam Bwana Patrice, ndio.
Nikimaliza naomba niambie wasikilizaji wetu wenye wanatusikiliza, wenye wako Kongo, wenye wako nje ya Kongo, vita si solution ya amani. Najua hawa vijana wenye wanafanya hiyo kazi ya kusema watafukuza Mnyamulenge au nini, hawana viatu, hawana nguo, hawana nini. Bora kuwafanyisha kwa kazi ambao hawapati hata mshahara.
Naam. Naam, Samahani kidogo, nilitamani kujua kidogo labda kama swali limoja hivi. Sijui umenipea muda nikuulize. Sasa kwa leo nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaishi katika utata sana, tukitaja huko mashariki mwa nchi, yani huko jimbo Kivu Kaskazini, ambapo huko vita vinazidi kulindima masasi kila leo. Tueleze kwa upande wako, hivyo vita vinafanywa wale waasi wa M23 ni wa Kinyamulenge aidha ni wa Kinyarwanda?
Hao ni Wakongomani, hao si Wanyarwanda. Okay, sijui, mimi si msemaji wa Rwanda. Hao ni Wakongomani kama venye nasikia wanasema, hao ni Wakongomani wa Nord Kivu, ni Wakongomani.
M23 ni Wakongomani.
Juu sasa shida ni kusema vile wao
Naam, tunakusikia bwana, bado na kauli ndiyo, tunakusikiliza vizuri.
kama wamesema wao ni Wakongomani na tunajua wao ni Wakongomani wa Nord Kivu.
Mbona shutuma zinaenda kwa rais wa Rwanda kwamba ni jeshi lake la Rwanda ambalo limekuja kusaidia M23 na kwamba yeye ndo anasupport M23. Kwa nini useme tena kwamba ni Wakongomani?
Unaweza repeat.
Nasema kwamba shutuma zinamwelekea Rais Paul Kagame kwamba yeye ndo anawaunga mkono hawa waasi wa M23 na pia kwamba hao ni jeshi la Rwanda ambalo linakuja kufanya vurugu. Wewe tayari umeshaliita kwamba ni jeshi la Kongo. Huoni kwamba kidogo utakuwa huna ufafanuzi kuhusiana na hili swala?
Ndugu yangu, mimi si msemaji wa M23, msemaji wa M23,
Naam.
lakini kitu naweza kuambia, Amani tumerogwa na nani? Tukishashindwa, hatushindwi tuseme tumeshindwa na tuombe msamaha. Tukishindwa tunaanza kupiga kelele. Hiyo ndio shida, hata hiyo ndio tofauti iko katikati ya sisi Wanyamulenge ama kama Watusi na wao Wakongomani wengine. Sisi hatujui kupiganga kelele. Sisi hata mwanaume ukipata na shida gani hatuliangi, hiyo wanajua. Hata kama mtoto wa Mtusi ama Mnyamulenge haliangi, hapigangi kelele. Lakini shida ya Wakongomani
Sasa kwa nini sorry, kwa nini useme mtoto wa Mtusi na Mnyamulenge? Mbona kama tena umeweka umekuwa kitu kimoja watu wawili?
Tuko kitu kimoja. Lakini nataka nikuambia ni kwa nini wanasema ni Wanyarwanda.
Kitu kimoja? Aha.
Wao wameshindwa, wakishashindwa hawatafuti nguvu, wanaanza kupiga kelele, wanasema wao huyu ni hatupigani na huyu, tunapigana na huyu. Mimi si msemaji wao, lakini kama vile umeniuliza naweza kujibu hao ni Wakongomani.
Asante. Naam. Asante.
Hiyo ndio jibu yangu.
Naam, turejeshe hilo swali kwake Bwana Patrice akiwa nchi ya Kenya, Nairobi. Bwana Patrice, ulivyosikia brother Alex alivyoongea, wewe labda swali ikikuelekea kwa upande wako, unaweza kataja kwamba wale ambao wanafanya vurugu huko jimboni Kivu Kaskazini ni Wanyarwanda aidha ni Wanyamulenge?
Wacha nicheke ndugu mtangazaji kwanza na ndugu huyo. Ninaona nipate mtu ambaye anajua historia na ukomavu wa historia, sababu kipindi hiki tunataka watazamaji na wasikilizaji waelewe huu utata ulioko. Yeye ajui historia na anaenda katika mambo ya wa majimaji na mambo ya wa makanaki, ambao mimi sijazungumza lolote.
Aha.
Sisi tunazungumza kuhusu kabila na anakuja samani ndugu mtangazaji, mimi ndio na samani kidogo.
Wewe jua historia utueleze vizuri. Ndio.
Kwa hiyo mimi ningetaka kwamba anaenda na anaanza mambo ya kutusi, anaanza kutusi watu, sijui nini, sijui wakora, sijui nini. Sasa hatujazungumza mambo ya kutusi watu hapa ama mambo ya majimaji na nini.
Hiyo
Kwa hiyo mimi ningetaka ndugu mtangazaji, ninaomba
samahani,
Tafadhali Bwana Alex huna neno, tafadhali.
radhi sababu ni mimi nina kauli.
kutusi.
Ni mimi nina kauli tafadhali.
Tafadhali Bwana Alex huna kauli.
Kwa hiyo ningeomba ndugu mtangazaji, ningeomba kwamba unitafutie mtu ambaye anakomaa na historia ndio tulete mwangaza kwa watu wajui.
Aha.
Na kulingana na swali yako, yeye amekubali, anasema kwamba wao ni watu wamoja, ni Watusi. Wale ambao wanaleta matatizo huko M23 ni Wanyarwanda bwana, sio hakuna Wakongomani hapo, ni wao watu wamoja. Amekubali hapo kwamba wote ni watu wamoja. Amesema kwamba Wakongomani wakishindwa wanaanza kulia, wao Watusi waliage. Unasikia hizo kauli zinaonyesha kwamba ni watu wamoja. Anasema Wakongomani wanaliagaliaga, wao waliage, wakishindwa wangekuwa Wakongomani angesema jambo kama hilo.
Usirejee kwa kauli yake, tafadhali jibu swali. Usingelirejea kwa kauli yake, jibu swali moja kwa moja. Wale ambao wanafanya kuyumbisha usalama jimboni Kivu Kaskazini, Bunagana, sijui wale wa kule Goma kule vita, sijui wale ni Wanyamulenge aidha ni Wanyarwanda.
Swali ni gani? Nimejibu, nimesema ni Wanyarwanda, sijui Wanyamulenge.
Kwa hiyo sio Wanyamulenge.
Mimi najua Wanyarwanda ni Wanyarwanda, ndio nimejibu. Nimejibu ni Wanyarwanda, ndugu mtangazaji. Na ningeomba hivi ndugu mtangazaji, kwa sababu mimi siko katika kipindi hiki ili niweze kuleta machafuko, matusi, niko hapa kuleta mwangaza.
Naam.
Kwa hiyo ningekuomba kama wewe ambao umekwenda kuconvene huu mjadala, unitafutie mtu ambaye ana ukomavu, ambaye ana maitrise ya kuongea, ndio tuendelee na kipindi. Kwa hiyo mimi ningeomba withdraw mjadala wa leo, sababu mtu ambaye anaongea naye hana ukomavu. Unitafutie mtu ambaye ni mkomavu ndio tuendelee na kipindi, sababu sina mtu si Mkongomani, niko hapa kuleta mwangaza kwa Wakongomani.
Huyu anayeongea ana ukomavu. Wewe tueleze historia ambayo wewe unaifahamu labda binafsi. Kama huyu umeona kwamba ana ukomavu, hajui historia, Tunaweza tukanufaika pia kupata historia hiyo kupitia wewe.
Tunaweza tukanufaika pia kupata historia kupitia wewe.
Ndugu mtazamaji, mimi nimesema kwamba nimeuliza maswali mengi sikupata jibu, kwa hiyo sioni maana mimi kuendelea na mimi sina jibu. Na swali nimeuliza, niambie kati ya makabila 450, nimeleta mfano wa Kenya, jinsi kabila zinatangazwa na kwa nchi zingine, hiyo jibu sikupata. Kwa hiyo sioni manufaa mimi kuendelea kuzungumza. Kama ningepata mtu ambaye ana hiyo ingekuwa vizuri, ningeweza kuendelea. Na ndiposa nimeomba kwamba nimeomba withdraw mjadala huu ili tuendeleze siku nyingine, ikipata mtu ambaye ana ukomavu na mtu ambaye ana ethics.
Acha kushindwa.
Bwana Alex,
Bwana Alex.
umeongelewa kwamba wewe hujui historia ya Kongo, hujui historia ya Mnyamulenge, hujui historia ya chochote. Sijui wewe umelielewaje hili? Tunakusikiliza.
Unaweza repeat swali, sijasikia vizuri.
Bwana Patrice amesema kwamba wewe ni mdogo kihistoria, yani hujui historia ya Kongo, hujui historia ya Kongo, hujui historia ya Rwanda, sijui hujui historia ya Mnyamulenge, sijui hapa takuwa sijui umesikiaje wewe historia, kumbe hujui ya Kongo, yani kama alivyoongea kwa upande wake.
Ye mwenyewe alisema, ndugu mtangazaji, alisema kwamba ajui historia. Kama anataka watu ambao wanajua historia, basi atanitafutia. Kwa hiyo atafuta watu ambao wanajua historia. Ndugu mtangazaji, ndio tuendelee na mjadala, ndio wasikilizaji wetu wa radio wa Kibenge TV waelewe.
Tafadhali bwana, swali liko kwa Alex. Bwana Alex, ni kweli kwamba hujui historia ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan historia ya Wanyamulenge?
Mimi historia najua, lakini kuna wale wenye wanafaa kuandika historia ya Wanyamulenge na hiyo kazi imeshafanya. Shida tuko nayo leo si shida ya historia ya Wanyamulenge. Historia ya Wanyamulenge iko. Nimemwambia kama nataka historia ya Wanyamulenge nitamsaidia badala ya hapa hapa. Hata wewe maybe nitakuelekeza vile anaweza pata historia ya Wanyamulenge ndiyo abadilike ama abadilishe nia zake.
Labda
Shida yenye tuko nayo leo, shida yenye tuko nayo leo ni ya kutatua shida ya Mufero na Mnyamulenge, vita ya kila siku ya kusema wanataka kukimbiza Mnyamulenge. Mimi ningemwambia kama hiyo vita yenye imekuwa katikati ya Mfurero na Mbembe na Mnyamulenge, kama ni shida ya kusipojifunza historia, ningewaomba kwanza warudi nyuma wajifunze historia ndio waendelea na vita.
Anasema hujui historia, unasema jifunze historia. Jamani, sijui labda katika kuweza kutamatisha kipindi cha leo, tukielekea labda kwako tu Alex, wewe unahisi kwamba kipi kifanyike ili mradi ugomvi uishe baina ya Wanyamulenge na Wafuliru na Wabembe na kabila zingine ziishizwe kwenye udongo wa ardhi, I mean kwenye ardhi ya Uvira? Sijui wewe unahisi kwamba kipi ambacho kinaweza kikafanyika ili mradi kuwakalisha watu kwa umoja na waweze kuishi kwa amani pasipo na vurugu kila leo?
Kitu chenye naona kinaweza saidia kwa leo ili vita ishe ni kukaa na kuongea na kuongea ukweli, si kuongea tu, hata saa hii tunaongea, lakini ni kukaa watu waongee na waongea ukweli, wajue ni wanatafuta.
Aha.
Mnyamulenge hana shida na Mfriru, Mfriru hana shida na Mbembe. Shida iko kwa watu fulani wanataka faida zao. Najua saa hii kuna wamama mayatima, wajane wako ndani ya mapoli, hawasaidiwi na Mfriru, hawasaidiwi na Mbembe, hawasaidiwi na mtu yoyote. Hao ni watu tu hawajui yani situation yenye wako nayo. Lazima Wafriru na Wabembe na Wanyamulenge wakae wajue ni nini wanatafuta, waache kushinda wakikimbia nyuma ya watu wenye wanakimbia juu ya faida zao.
Vipi swala la kuzidi kuwaita Wanyarwanda unalichukuliaje wewe?
Swali gani?
Swala la kuwaita ninyi kwamba ni Wanyarwanda unalichukuliaje hilo? Huoni kwamba labda ndio mzozo uliopo hapo?
Hiyo si mimi, siwezi fikiria juu ya hiyo, juu ni kawaida mtu kukutusi, ni kawaida mtu kukusema vile anataka.
Kwa hiyo
Mimi shida yangu si mbeba nasema
kukuita Mnyarwanda ni kukutusi. Eti brother.
nilikuwa nasema shida si kusema mtu amenitusi. Kuniita Mnyarwanda, yes, inaweza niuma juu mimi si Mnyarwanda.
Aha.
Kuniita Mkenya inaweza niuma juu mimi si Mkenya. Kuniita Murundi ama wherever, hiyo silia, unichomee nyumba, unipore, uniue na bado unadanganya. Hiyo kitu wanafaa wajue, mwishoni italeta shida ndani katikati ya makabila.
Kwa hiyo wewe, ni kipi kifanyike ili mradi kuwepo na utulivu baina ya haya makabila ambayo ninyi Wanyamulenge mnaishi nayo ambayo yanazidi kuwabagua kila leo? Tuambie.
Kitu nataka Maimai ilikuwa tangu sijui niseme nini. Maimai siwaambii waweke silaha chini juu Maimai inajua ni nini nafanya, lakini kitu nawaomba wabadilishe.
Aha.
Wanafaa hiyo kitu ya kusema waue Mnyamulenge, wamkimbize, wampore. Okay, kutupora wametupora miaka mingi mang'ombe. Hizo ni nia zao, siwezi waambia wabadilishe, lakini kitu yenye naona hata mtu mwingine akiona, hata wamoja wao wanaona hakuna kitu wanafanya, ni kusema wafukuze Mnyamulenge ndani ya nchi. Hiyo kitu haitawezekana.
Vizuri sana. Kwa hiyo kama kitu hicho kitowezekana, kipi ambacho kitakachofanyika sasa? Huoni kwamba tazidi kuzaa vifo na maafa? Kwa sababu mpaka leo shutuma zinazidi kwenda kwamba Wanyamulenge ndio walioendesha mauaji huko Mutarule, kama ukikumbuka.
Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo wa Wanyamulenge. Hakuna siku hata saa hii Twirwaneho pahali iko saa hii, kuna Wafulero, kuna Wabembe, kuna Washi pahali Twirwaneho Makanika pahala naishi, lakini niambie ni Mnyamulenge mgani mwenye anaishi pahali ya kutumba hako ama pahali Makanaki yako? Hiyo ndio itakuonyesha kwamba wanadanganya. Sisi tunataka kuishi na Wabembe na bado leo tunaishi nao. Minembwe ukienda utakuta Mfuliru, Mnyamulenge, Mnani, lakini enda pahali ya kutumba ako utakuta Mnyamulenge yote kweli. Hiyo ndiyo kitu itakuonyesha hiyo ni uongo. Hakuna pahali Wanyamulenge wameua hao watu.
Ndio.
Kama wamekufa ni kwa vita. Vita, mtu akipiga risasi na wanampiga risasi. Hiyo huwezi sema Wanyamulenge wameua watu.
Waliwachinja usiku, inasemekana hivyo.
Ndugu mtangazaji, nipe kauli ya mwisho.
Samahani, hajamaliza.
Hiyo mimi sijui, ni hiyo ni uongo mtupu. Hakuna Mnyamulenge anaweza amchinje. Kwa nini? Wangetaka kuchinja wangechinja hao wenye wako nao. Nimekuambia pahali wanao wako saa hii Makanika, wewe ni mtangazaji, enda Minembwe, uende huko huko kote utakuta kuna Wabembe, kuna Washi, kuna Wafulero. Kwa nini aende kuchinja hao?
Uongo.
Kwa nini asichinje hao wenye wako nao kwanza?
Naam. Mpenzi msikilizaji wa Kibenge TV pia mtazamaji, bado tuko na kipindi chetu, hivi karibuni tutakwenda kufikia ukomo, lakini kama una maoni unaweza ukaweka kupitia comment hapo chini, aidha kuweza kutuandikia kupitia ukurasa wetu, labda kwa ukurasa wangu binafsi London Israel Mshalango Kundi la Zanji, Facebook yangu na namba ya simu 09745300709. Bwana Patrice, ukiwa nchi ya Kenya Nairobi, umeshasikia kauli yake Alex akiwa Umarekani. Sijui unaweza ukampinga kwa lipi labda na kumrekebisha na katika hali ya kuweza kutamatisha kipindi, sijui binafsi na kauli ipi?
Kauli yangu ya mwisho, ndugu mtangazaji, vile wanajigamba kwamba wao wanapenda Wakongomani, kitu ya kwanza waache kuuana, waache mauaji, mauaji katili, waache terrorist, waache mauaji, kuchinja wenye nchi, waache jina ya Kinyamulenge, watoe kabisa. Kama wanapenda kuishi Kongo na amani, waseme kwamba sisi ni Wakongomani na tunataka amani, sisi Wanyamulenge, sisi ni Watusi wa Kongo, sisi ni Watusi wa Kongo. Hiyo tutasikia, watoe jina ya Kinyamulenge, sisi ni Watusi wa Kongo, waache mauaji. Ila anasema pale eti kwa Makanika sijui wapi kuna Wabemba hiyo ni urongo mtupu, propaganda, wauaji wakubwa sana na wanaleta hiyo tatizo yote Kongo.
Bwana Patrice, samahani kidogo Bwana Patrice.
Kwa hiyo kauli langu ya mwisho ni hili, ndugu mtangazaji, kama wanapenda suluhu ni kwamba waache.
Kabla hujasema kauli ya mwisho tafadhali. Usemapo kwamba wajiite Watusi wa Kongo, huoni kwamba umechanganya mambo kana kwamba tunajua Watusi ni kabila la Wanyarwanda? Unao umerudi tena nyuma. Itakuwaje tena Watusi wa Kongo kana kwamba Watusi wanaishi Rwanda na Ni raia wa Rwanda.
Kama sikiza, tuna hapa kuna Wasomali hapa ambao ni Wakenya lakini ni Wasomali.
Aha.
Walikuja Somali wanaitwa Wasomali lakini ni Wakenya, walipewa raia wa Kenya. Hawajashika silaha, hawajachinja mtu, hawajapasua mwanamke tumbo, hawajafanya chochote, lakini ni Wakenya, wanaitwa Wasomali wa Kenya. Kwa hiyo hawajachukua Mount Kenya, hawajachukua jina yote ya mlima ya Kenya, wanaitwa Wasomali na jina yao Usomali. Kwa hiyo kuleta suluhisho, waache waseme kwamba sisi tunapenda kuishi Kongo kama Wakongomani, tuishi na amani, lakini sisi si Wanyamulenge, sababu hakuna kabila ya Kinyamulenge hata katika vitabu vya Kongo. Sisi tunakubali kuitwa Watusi wa Rwanda wanaishi Kongo, hiyo itakubalika, na waache mauaji, waache silaha, waache kuoa watu wenye nchi na wakubali kuishi kwa amani. Hili ndio kauli yangu ya mwisho, ndugu mtangazaji. Lakini hakuna Mnyamulenge Kongo, kuna Watusi wa Nyarwanda, hiyo tutakubali.
Ningeomba nimuulize kitu moja.
Swali lipo, naona kidogo sekunda mbili, sekunde mbili.
Okay. Amesema Wakenya wako nchi ya Kenya na wao hawajabeba mlima yoyote. Eske Wanyamulenge wako ndani ya Kongo, kuna mlima ambayo wamemeza, wamekula wakaimeza, wakasema hii mlima tumeimeza. Ningemuuliza Kenya, sijui kama najua pahali kunaitwa Eastleigh. Eastleigh ni pahali kunaishi wa Somalia peke yako na business zenye ziko Eastleigh karibu zote 90% ni za Wasomalia. Sasa kuishi pahali tuseme Minembwe, kuishi Minembwe kama Wakongomani, hiyo inamaanisha Minembwe tumeimeza, ama Mfuriro hawezi ishi pale ama Mbembe.
Aha,
Mimi sijaelewa kusema udongo kuibeba, na kuna udongo yenye wamekula Wanyamulenge ama kuna udongo yenye amemeza wanataka warudishe.
Bwana Patrice, swali ni kwako kwedha labda swali likijibiwa unatamatisha pia na tuweze kufunga kipindi chetu, tayari dakika 50 zimeshachimba.
Nitamjibu swali lake, hiyo ni urongo. Kwa kusema Eastleigh, kusema Minembwe haijakuwa tatizo. Hawajachukua jina ya Minembwe kwa Wanyaminembwe. Wanachukua tatizo ni kuchukua jina ya mlima ya watu, kujipakicha, kujipewa kwa kimabavu, na hiyo hali ya kitusi ambao wanayo ya ujeuri na kiburi, kujipachika jina kimabavu. Hiyo ndio inaleta tatizo. Waache waseme kwamba sisi kama tunataka Kongo, tunapenda Kongo, na tunaona tatizo ni kwamba hii jina tulichukua kwa kimabavu, tunasema kwamba tangu leo sisi Wanyamulenge, na wangoje serikali watafutie jina kama wataka kuishi kwa Kongo, na waishi kwa amani, waache mauaji, waache ukatili. Hiyo ndio jibu yangu, ndugu mtangazaji.
Naam, nadhani kwamba kila mtu atakuwa ameridhika kwa kipindi cha leo. Aidha kuna lingine?
Kwa kipindi cha leo.
Mimi nashukuru sana kwa nafasi na nashukuru kwa nafasi ambayo
Wakati imeisha,
Samahani
umenipea, na
Bwana Patrice.
ningeomba utuongeze kipindi kingine kama muda leo.
Naam, tutapangilia kipindi kingine ndio.
Ningeomba utuongeze ya juu Bwana Patrice, mi kama ni Patrice nimemsikia vizuri, ni mtu mwenye anajua ukweli, lakini ni kama vile walisema mtu mwenye amesinzia na mwenye amejifanya yeye asinzie, kumwambia amuke ni vigumu sana. Mtu kama amesinzia kumwamsha ni rahisi, lakini mtu mwenye anajifanya amesinzia na hajasinzia, hiyo ni kitu ngumu sana. Na naweza muomba yeye mwenyewe ajiamshe, ajue ni nini tunahitaji ndani ya Kongo kama Wakongomani.
tunahitaji mwache mauaji. Hakuna Wanyamulenge, hakunaga Wanyamulenge. Tunajua kuna Watusi Wanyarwanda wakimbizi Kongo bwana, hakuna Wanyamulenge.
Haya.
Hiyo ndio na wewe ujue hiyo, ujue kwamba hakuna Watusi, hakuna Wanyamulenge Kongo, kuna Watusi Wanyarwanda wakimbizi. Mon frere,
Haya, asanteni sana kwa kipindi cha leo.
Haya.
Nashukuru kwa pande zote mbili, nikianza kwake.
asante sana ndugu.
Ni state 50 something zimejiunga zikakuwa nchi moja. Maybe kukifika pahali Wakongomani wote waache makabila zao wakuwa Wakongomani, labda hiyo itawezekana.
Asante. Naam.
Wakoloni waligawanya
Asanteni sana jamani, kipindi kimefika ukomo, tafadhalini.
Asanteni sana jamani, tumefika ukomo, tafadhali.
watu kulingana na kabila.
Nashukuruni sana kwa wapenzi watazamaji wa Kibenge TV ambao mlikuwa pamoja nasi kwa siku ya leo. Pia nashukuru kwa wenzangu ambao walikuwa ni waalikwa, ikiwemo Patrice pamoja na Alex. Alex akiwa Marekani na Patrice akiwa huko nchi ya Kenya.
Na nijuze kwamba kipindi hichi hakijalenga kuweza kuchochea chuki, lakini ni kipindi cha kuweza kukosoa na kuweza kujifunza mengi zaidi kupitia Kibenge TV. Mimi jina langu niite London Mshalangwa Israel, ambaye inapatikana kupitia Kibenge TV, pia vile vile kupitia Facebook yangu andika London Israel Mshalangwa Kundi Les Anges, kwa namba ya simu ya mkononi 097 45 30 709, Instagram Israel London. Nashukuru sana kwa muda wenu, pia watazamaji mweze kusubscribe kujua mengi. Nadhani kwamba kipindi kingine kitatukutanisha, tutakwenda kufanya mjadala mkubwa kati ya Patrice pamoja na Alex kama Mungu akitupea muda. Nadhani kwamba kipindi hichi kitakuja kurudiwa kwa sababu muda umetukosti tayari, saa moja tumeshaichimba. Kwa hiyo nashukuruni sana kwa waaliko wangu pia.
Shukrani ndugu mtangazaji, shukrani kwa watazamaji wetu.
Haya, tukutane kwa siku nyingine kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa heri.
Tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu. Vita havijengi, tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu. Vita havijengi.
Yeah. Tazama ilivyo vema na kupendeza watu wakiishi kwa pamoja kwa umoja. Ndugu yangu Mkongomani ambaye uko porini, Mfulero, Munyamulenge, Mubembe, Murega, tuweke silaha chini, tuijenge nchi yetu Kongo, kwani nchi haijengwi kwa vita. Tujenge nchi yetu pamoja na Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.